Karibuni sana kwenye somo letu la 11 la kujifunza Kiingereza pamoja na mimi Dorothy, mwalimu wenu hapa YouTube. Kwanza kabisa nataka tu kuwashukuruni sana kwa subira yenu. Najua wengi mlikuwa mnasubiri kwa hamu kuendelea na masomo hapa YouTube, na nilikuwa nimekaa kimya kwa muda, nilikuwa namalizia masomo nje ya nchi, lakini kwa sasa nimesharudi, nimemaliza na niko tayari kuendelea kuwafundisha kama kawaida. Asanteni sana kwa wote walionitumia comments na messages na emails kunipatia moyo kuendelea na hii kazi. Nawashukuruni sana sana kwa upendo wenu na subira yenu na pia moyo wa kutaka kuendelea kujifunza Kiingereza. Kwa hivyo tuko pamoja na nawashukuruni sana sana. Haya, tuingie kwenye somo letu la 11. Kwanza nafurahi sana kufundisha somo hili manake tutajifunza maneno mengi ya Kiingereza na kwa urahisi zaidi. Nitawafundisha mfumo wa Kiingereza na huo mfumo utatusaidia kuongelea vitendo tofauti tofauti kwa Kiingereza na kwa urahisi zaidi. Kwa ufupi tutatumia kitenzi cha to like, kupenda, na kitenzi cha to want, kutaka, kujifunzia vitenzi vingine zaidi. Kitenzi, kumbuka, ni neno lolote la Kiingereza linalotumika kueleza hali ya mtu, kitendo cha mtu na tukio lolote. Nitawaonyesha zaidi ninachomaanisha katika somo hili la leo. Kama nilivyowaeleza, mfumo nitawafundisha leo ni mfumo rahisi katika yote kwenye lugha ya Kiingereza. Lakini kwanza, kabla tujaingia kwenye somo letu kwa undani zaidi, turudie au tujikumbushe jinsi ya kutumia kitenzi cha to want na kitenzi cha to like. Kumbuka kwamba to want ni kutaka na to like ni kupenda. Rudia baada yangu, au kwa Kiingereza, repeat after me. I like bananas. I want coffee. I like tomatoes. I want milk. Safi sana. Haya, hapo sasa tumejifunza jinsi ya kutumia vitenzi vya to want na to like kuongelea vitu ambavyo tunavipenda au tunavyovitaka, yani vitu kadhaa tunavyovipenda au tunavyovitaka kwa Kiingereza. Sasa tutatumia vitenzi hivyo viwili kama msingi wetu kujifunzia vitenzi au vitendo vingine kwa Kiingereza. Kumbuka kwamba kitenzi ni neno lolote la Kiingereza linalotumika kuongelea hali ya mtu, kitendo cha mtu au tukio lolote. Kwa hivyo, kwa mfano, ukitaka kusema mimi napenda kusoma, okay? Kupenda na kusoma vyote ni vitendo, kwa hivyo vyote ni vitenzi. Kwa hivyo hapo umetumia kitenzi cha kupenda kuongelea kitenzi kingine, kusoma. Umesema mimi napenda kusoma. Vile vile mfano mwingine, ukitaka kusema mimi nataka kula. Kutaka na kula vyote ni vitendo, lakini vyote pia ni vitenzi. Kwa hivyo umetumia kitenzi kimoja kuongelea kitenzi kingine. Umesema mimi nataka kula. Kwa hivyo nataka na napenda ni kama vitenzi vya msingi, alafu unavitumia hivyo kuongelea vitendo vingine. Huu mfumo wa kutumia kitenzi kimoja kuongelea kitenzi kingine ni muhimu sana katika lugha ya Kiingereza, maanake ukijifunza huu mfumo itakusaidia kuweza kuongelea vitenzi au vitendo vingi zaidi, kama vile kusoma, kulala, kuimba, kucheza, kucheka na vingi zaidi. Haya, sasa tujifunze mfumo huu katika lugha ya Kiingereza. Nitatumia kitendo cha kusoma kama mfano wangu. Kusoma kwa Kiingereza ni to study. To study. Nikitaka kusema mimi napenda kusoma, nitasema I like to study. I like to study. I like ni mimi napenda na to study ni kusoma. I like to study. Mpaka hapo tumejifunza jinsi ya kutumia mfumo huu kibinafsi zaidi. Ukitaka kuwaongelea watu wengine katika lugha ya Kiingereza, mfumo ni huo huo. Kwa mfano, ukitaka kusema yeye anapenda kusoma na unayemwongelea ni mwanaume, utasema He likes to study. He likes to study. Na kama unayemwongelea ni mwanamke utasema she likes to study. She likes to study. Ukitaka kusema wao wanapenda kusoma utasema they like to study. Kama mnavyoona, viwakilishi hapo mbele vinabadilika, lakini mfumo wa sentensi ni ule ule. Haya, sasa tujifunze jinsi ya kuuliza maswali kwa Kiingereza. Mfumo ni huo huo. Ukitaka kuuliza labda, je, wewe unapenda kusoma? Kwa Kiingereza utasema do you like to study? Do you like to study? Na kama ndio unapenda kusoma utasema yes, I like to study. Yes, I like to study. Na kama hapana hupendi kusoma utasema no, I do not like to study. No, I do not like to study. Kitenzi cha to study hapo mwishoni mwa sentensi yako kinabaki hivyo hivyo, hakibadiliki. Mfumo wa kujenga sentensi haubadiliki, haijalishi unatumia kitenzi kipi mwishoni. Hapo tumetumia mfano wa to study au kusoma, lakini unaweza kutumia kulala, kuimba, kucheza na kadhalika. Mfumo ni huo huo. Mpaka hapa tumejifunza jinsi ya kutumia mfumo wetu kwa kutumia kitenzi cha to like au kupenda. Ukitaka kuongelea kitu ambacho unakitaka, utatumia kitenzi cha to want. Kwa hivyo kwa mfano ukitaka kusema mimi nataka kusoma, utasema I want to study badala ya kusema I like to study. I want to study. Yani mimi nataka kusoma, lakini mfumo ni ule ule. Haya, sasa tufanye mtihani kidogo. Ukitaka kusema sisi tunataka kusoma, utasemaje? We want to study. We want to study. Ukitaka kusema wao wanataka kusoma, utasemaje? Utasema they want to study. They want to study. Ukitaka kusema yeye anataka kusoma na unayemwongelea ni mwanaume, utasemaje? Utasema he wants to study. He wants to study. Haya, sasa tuangalie maswali ya to want. Ukitaka kumuuliza mtu, je, wewe unataka kusoma, utamuulizaje? Utasema do you want to study? Ukitaka kusema je, wao wanataka kusoma, utauliza do they want to study? Au ukitaka kuuliza je, yeye anataka kusoma na unayemwongelea ni mwanamke, utaulizaje? Utasema does she want to study? Haya, sasa tuangalie kujibu maswali. Kwa mfano, ukitaka kujibu kwamba ndio, mimi nataka kusoma, utasemaje? Utasema yes, I want to study. Au ukitaka kusema ndio, yeye anataka kusoma na unayemwongelea ni mwanaume, utasema yes, he wants to study. He wants to study. Au ukitaka kujibu kwamba ndio, sisi tunataka kusoma, utasema yes, we want to study. Yes, we want to study. Upande mwingine, ukitaka kusema kwamba mimi sitaki kusoma, utasema no, I do not want to study. No, I do not want to study. Ukiwa unamwongelea mtu mwingine na unayemwongelea ni mwanamke na unataka kusema hapana, yeye hataki kusoma, utasema no, she does not want to study. No, she does not want to study. Na kama unataka kusema kwamba hapana, nyie hamtaki kusoma, ukiwa unaongea na mtu zaidi ya mmoja, yani hapana, nyie hamtaki kusoma, utasema no, you do not want to study. No, you do not want to study. Mpaka hapa tumetumia mfano mmoja tu, kusoma, kujifunzia mfumo wetu. Sasa nataka kuwafundisha vitendo na vitenzi vingine katika lugha ya Kiingereza. Kuimba kwa Kiingereza, yani tendo la kuimba ni to sing. To sing. Ukitaka kusema mimi napenda kuimba, utasema I like to sing. Repeat after me. I like to sing. Ukitaka kusema mimi nataka kuimba, utasema I want to sing. Repeat after me. I want to sing. Kula kwa Kiingereza ni to eat. To eat. Ukitaka kuuliza swali, je, wewe unapenda kula ndizi? Kwa Kiingereza utasema do you like to eat bananas? Repeat after me. Do you like to eat bananas? Kufanya kazi kwa Kiingereza ni to work. To work. Ukitaka kuuliza swali, je, wewe unapenda kufanya kazi? Kwa Kiingereza utasema do you like to work? Do you like to work? Na kama hupendi kufanya kazi utajibu no, I do not like to work. No, I do not like to work. Kuandika ni to write. To write. Ukitaka kusema wao wanapenda kuandika, utasema they like to write. Repeat after me. They like to write. Kupika kwa Kiingereza ni to cook. To cook. Ukitaka kumuuliza mtu kama anapenda kupika, utasema do you like to cook? Do you like to cook? Na kama kweli unapenda kupika, unaweza ukamjibu kwa kusema yes, I like to cook. Repeat after me. Yes, I like to cook. Kulala kwa Kiingereza ni to sleep. To sleep. Mtu akikuuliza kama unapenda kulala na unataka kumjibu kwamba hapana, mimi sipendi kulala, utasema no, I do not like to sleep. Repeat after me. No, I do not like to sleep. Kusikiliza kwa Kiingereza ni to listen. To listen. Ukitaka kusema yeye hataki kusikiliza na unayemwongelea ni mwanaume, utasema he does not want to listen. Repeat after me. He does not want to listen. Kuongea kwa Kiingereza ni to talk. To talk. Ukitaka kusema kwamba yeye anapenda kuongea na unayemwongelea ni mwanamke, utasema she likes To talk. Repeat after me. She likes to talk. Haya wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa somo letu la leo. Natarajia mmefurahia sana somo hili na mmejifunza mengi mapya. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya YouTube na pia kurudia hili somo ili uweze kuelewa vizuri zaidi jinsi ya kutumia vitenzi vya Kiingereza. Nawapenda wote na mpaka siku nyingine, mimi ni Dorothy. Bye!